Naitwa Tadeo Filipo, mimi ni mwenyekiti wa mwaro wa BMU Igombe. Kwa kweli kwa siku ya leo nimefurahi sana baada ya serikali halmashauri ya wilaya Ilemela kuleta elimu ya mpiga kura. Rai yangu ni kwamba Tume Huru ya Uchaguzi, ninaomba sana sana, chonde chonde, ile siku ya Oktoba 29, ninaomba tu vijana wangu, wadau wangu wa mwaro, wamiliki wote walioko eneo la mwaro, naomba walindwe, waweke tiki bila buguza yoyote.
Kwa jina naitwa Antanasi. Nilikuwa niko Arusha, wakawa wanatoa wito wa kupiga kura. Nikapata kitambulisho cha mpiga kura, lakini nimebadili mazingira. Nikaja nikatoka kutoka Arusha, nikaja Mwanza. Makazi yangu ni Mwanza, nimeamua kuja kupigia kura kwa mazingira yangu mimi ninakoishi. Na ndo maana nimebadili. Nikaona kwamba kulingana sijapata elimu ya kupiga kura, ndo maana nimefika kwenye mazingira yanayohitaji kupiga kura. Nimefika hapo, nimeelekezwa vizuri, nikaelezwa kwamba inatakiwa upige kura kwa mazingira unakoishi wewe mwenyewe. Ndio maana nikaja nikabadili kupiga kura. Kwa mimi ni mvuvi wa mazingira ya Bugogwa, na mpaka sasa mimi ni mwenyeji wa mazingira ya Bugogwa. Nahitaji nipige kura sahihi ili nipate mchaguzi sahihi ni yupi. Nitakayempenda ndo ninayemchagua huyo huyo, na ndiye mwongozaji wangu anayenifaa. Elimishwa hapo, nimeelimishwa kulingana na upiga kura, natakiwa nipige kura kulingana na mazingira yangu mimi ni mwenyewe nakoishi, na ndo nilichokuja kuelimishwa pale. Ina maana mwanzoni mimi mwenyewe nilikuwa sijui kwamba unapopigiwa kura ni mazingira hayo unapopata kikadi cha mpiga kura, kumbe hapana. Hiyo elimu nimekuja kuipata hapa, ndo maana nikaja nikabadili kadi ya mpiga kura ili mradi iwasilishwe ripoti kutoka hapo kwenda Arusha.
Kwa majina naitwa Sereria John Malai, ni mkazi wa kata ya Bugogwa. Nilikuwa naomba vijana wenzangu tujitokeze kwa wingi tarehe 29 kumchagua rais. Tusipopiga kura sisi vijana, inamaanisha hatujachagua chochote kile. Na vijana wazee wapo kwa ajili ya kutuhamasisha sisi tuchague viongozi bora na wenye weledi wa kutuwezesha sisi.
Kiongozi tutakayemchagua atuangalie sisi wavuvi. Kwanza kabisa kuna uhalifu mle majini, watu tunavamiwa, tunanyang'anywa samaki, tunapigwa. Waangalie viongozi, kama kuna ulinzi ufanyike hata majini mle, na penye wavuvi tunapata shida sana.
Naitwa Shilinde Mariagili, ni afisa uchaguzi wa halmashauri ya manispaa Ilemela. Leo tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka 2025 tuko katika mwendelezo wa jimbo la Ilemela katika kutoa elimu ya mpiga kura, na leo tumefika hapa eneo la Igombe Mwaloni, kata ya Bugogwa, ikiwa ni mojawapo ya kata 19 za manispaa ya Ilemela, tukiendelea kutoa elimu ya mpiga kura kwa wananchi mbalimbali. Kwa hiyo mnamo tarehe 15 mwezi wa 9 tume ilitoa tangazo la kuruhusu wananchi ambao wamejiandikisha katika maeneo tofauti mengine kuweza kutuma maombi ya kupiga kura ya rais katika vituo tofauti na walivyojiandikisha. Zoezi hili limeanza toka tarehe 19 mwezi wa 9 na litakwenda mpaka tarehe 2 mwezi wa 10. Na wananchi wanaweza kutuma maombi haya kwa njia mbili. Moja ni kwa njia ya mtandao, kwa maana tume imetengeneza poto maalum ambayo inaitwa KRP. Kwa hiyo mwananchi mwenyewe anaweza akaingia mule akajaza taarifa zake na akatuma maombi. Lakini njia ya pili ni ile ya kutumia fomu. Kuna fomu inaitwa namba 29, ambapo mwananchi anafika kwa msimamizi wa uchaguzi, anajaza ile fomu na anaweza kujaza kituo ambacho anataka kupigia kura ya rais ambacho ni tofauti na alichojiandikisha. Kwa hiyo tumefika hapa, tumeelewesha wenzetu, ambapo kwa kiasi kikubwa wakazi wengi wa eneo la hili ni jamii ya wavuvi ambao walikuwa hawafahamu kuhusiana na hicho kitu. Kwa hiyo tumeweza mpaka sasa kuwa na wananchi takriban 20 ambao wamejaza fomu hizo, na mwananchi akishajaza fomu hizo, msimamizi wa uchaguzi anaichukua fomu ile, anaenda kuingiza kwenye mfumo, mwananchi anapata ujumbe wa message kupitia simu yake aliyoijaza pale kwamba ombi lake limepokelewa. Then tume itaenda kuapprove kule, na akisha approviwa, kwa maana akishakubaliwa, atapata pia ujumbe wa message kwenye simu yake kwamba ombi lake la kupiga kura kwenye kituo tofauti na alichojiandikisha Limekubaliwa. Kwa hiyo siku ya tarehe 29 ataenda kwenye kituo ambacho aliomba kupigia kura na atakuta jina lake mahali pale.